Ni machozi ya maseneta ndio wanasema men also cry. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi atazuiliwa kwa siku 2 zaidi akisubiri kujua iwapo ombi la dhamana na lile la upande wa mashtaka kutaka azuiliwe kwa siku 14 zaidi litakubaliwa au la. Sudi anakabiliwa na mashtaka matano baada ya kuongezewa mashtaka mengine matatu dakika chache kabla ya kesi kuwasilishwa mahakamani.
Siku moja baada ya maafisa wa tume ya uwiano na utangamano NCIC kumhoji mbunge Oscar Sudi, maafisa hao waliwasilisha ombi katika mahakama ya Nakuru hii leo wakitaka mbunge Sudi kuzuiliwa kwa siku 14 ili kufanya uchunguzi zaidi kuhusu matamshi yaliyomlenga mamake rais. Maafisa hao wakieleza kuwa huenda Sudi akahitilafiana na mashahidi, madai ambayo mawakili wa Sudi walikana na kutaka aachiliwe kwa dhamana.
The generalized reasons that have been advanced before you by the prosecution do not meet the threshold. Their paragraphs in the affidavit from paragraph 1 to 16, and the prosecution have not outlined their possible or intended witnesses.
Your Honor, we urge you this afternoon to put your feet firmly on the ground and grant the accused person here in Your Honor bond as the police, NCIC take whatever time they want.
Vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita ambapo maafisa wa polisi mjini Eldoret walivamia nyumba ya mbunge huyo eneo la Kapseret, ikionekana kumweka Sudi matatani na makosa yakiongezwa. Sudi anashtakiwa kwa tuhuma za uchochezi, kuwa na mienendo mibaya, kukwepa kukamatwa na polisi, kumiliki silaha haramu na kuwavamia maafisa wa polisi.
Obviously, I have never had anyone who resists arrest or assaults an officer when he is not even present at the place where the police are supposedly have arrested him. And we all know that he presented himself voluntarily to the police station.
Asking the people of Nakuru County and indeed Rift Valley at large that we maintain the peace, that we stay calm.
Kesi ya Sudi sio kesi ya Deputy President. Wale wanaweka siasa huko wajue hii sio siasa, is a process. Na process hii tutaigojea na tutaifuata.
Hakimu Mkuu Josephat Kalo ambaye alitoa uamuzi kupitia mtandaoni aliamuru kuwa Sudi azuiliwe katika kituo cha polisi cha Central mjini Nakuru, huku uamuzi ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumatano wiki hii. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.